Wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo muda wote kwa watumiaji wote wa barabara. Kwa hiyo tumejikita, tumekuwa ni muda mrefu tunafanya haya, lakini leo tumesema hebu tufanye ukaguzi pia kwenye vyombo ambavyo vinahusika na usafiri wa ndani, daladala. Tunategemea kwa shughuli ya leo daladala nyingi zitatumika katika kusafirisha watu wanatoka kwenye shughuli, sherehe mbalimbali, pia kurejea majumbani. Kwa hiyo watu watakuwa ndani ya mji wakisherehekea, watoto, wazee, vijana, watu wazima kwa jumla watatumia vyombo hivi kwa siku ya leo. Na mnaweza mkaona kwenye mabasi ya abiria ya masafa marefu yalikuwa ni machache, kwa maana kwamba watu wamesalia majumbani kwa kusherehekea. Sasa tunajikita sasa kuangalia ni kundi hili sasa ambalo litatumika zaidi kwa siku ya leo. Tumefanya ukaguzi wa kushtukiza kuanzia mabasi ya abiria pia mabasi haya madogo, ili tuwahakikishie wananchi wetu usalama wao. Tumebaini baadhi ya matatizo kwenye mifumo mbalimbali ya breki, mifumo ya gearbox, mifumo ya engine. Hii ni mifumo ya gari ambayo inakuwepo, mifumo ya tairi pia kwenye masuala mazima ya mneso, nasema suspension system. Yote haya yanajumuisha umuhimu na ubora wa chombo cha moto. Katika kujikita, tumebaini baadhi ya magari yana shida. Tumechukua hatua. Katika hatua ambazo tumechukua ni pamoja na kuyaondosha barabarani. Tunaondosha kwa maana kwamba yaende kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi wa magari takriban 43 kwa siku ya leo. Katika 43 magari 12 tumeyazuia kuendelea na safari, kutofanya usafirishaji kwa siku ya leo na hata kesho, mpaka hapo tutakapojiridhisha kwamba yamefanyiwa matengenezo, yamefanyiwa marekebisho na yanakidhi matakwa ya usafirishaji barabarani. 9 yameadhibiwa kwa kupigwa faini baada ya kupatikana na ubovu. Lakini magari matatu madereva wao wametoroka, kwa maana wameyatelekeza wakakimbia. Tumeyachukua, tumeyapeleka vituo vya polisi, kituo cha polisi kwa ajili ya kuyahifadhi, na wakati tunafuatilia mmiliki wa chombo na huyo dereva wamekimbilia wapi. Kwa hiyo haya tunasema kwamba kukimbia haiwezi kuwa ni suluhisho, haiwezi kuwa ni mwarobaini katika kuleta utatuzi wa shida barabarani. Tunapokagua tunakusaidia wewe mmiliki wa chombo ili gari liweze kuweza kudumu, lakini pia tunasaidia dereva kwa sababu wewe ni sehemu ya gari, unakuwa uko ndani ya gari husika pamoja na abiria ambao wanakuwemo ndani ya gari. Tunapunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kumbuke kwamba inapotokea ajali hasa kwenye chombo cha usafiri kama basi, matokeo yake huwa ni mabaya. Kuna uwezekano kuwepo na vifo vingi pamoja na majeruhi wengi. Kwa lazima sasa tudhibiti hali hiyo isiweze kujitokeza ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu. Tumeanza muda mrefu, tunafanya kila wakati, tunafanya kila siku. Alfajiri mnatuona tuko mle tunafanya ukaguzi. Tunakuja hapa kwenye stendi hizi za daladala kufanya ukaguzi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ukaguzi huu siku hadi siku, tumejipanga vema na hatutoweza kutoa nafasi kwa wale ambao wanadhani kwamba wataleta magari yao mabovu barabarani. Wapo wachache ambao baada ya kufanya zoezi hili au wakati tunafanya zoezi hili Walikimbia ama hawakuweza kuleta magari yao baada ya kusikia kwamba kuna ukaguzi unafanyika. Nitoe wito waache kujidanganya, kwa sababu sisi hatufanyi kazi kama wanasema, yani kwa maana kwamba wanasema unafanya kazi labda kesho tutatulia. Hapana. Sisi hii kazi ni ya kwetu ya kila siku, tukiamka tunaamka nayo. Sasa wewe utachoka. Kama wewe unadhani utachoka, ila nikuhakikishie utachoka wewe. Na hilo gari ambalo umekimbia ama hutaki kuleta kwa ajili ya ukaguzi, ni vema ukalifungia ndani ukalifanyia matumizi mengine. Tutakuwa wabaya sana kwenye kusimamia hili. Hatuko na mchezo kwenye maisha ya watu, kwa sababu huwezi kuchezea maisha, sawa, kuchezea mambo mengine. Wanasema unaweza ukachezea pesa, lakini usichezee maisha. Tuko tayari kufanya ukaguzi, kutoa ushirikiano kwa mmiliki yoyote ambaye anaona chombo chake labda kinastahili kukaguliwa na sisi tunafanya ukaguzi. Tuko kwenye wiki ambazo tumetoka kwenye ukaguzi, tunasema wiki anaenda kwa usalama barabarani, kufanya ukaguzi. Kufanya ukaguzi, na kauli mbiu yetu ya mwaka huu 2021 nasema jali maisha yako na ya wengine barabarani.